Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Oh yeah.
Kumekucha, kumekucha.
Unaambiwa bebi unapenda vya giza giza ama hujanizoea. Nani anakuambia acha jua lizame, punguza papara, acha jua lizame. Ebane, habari kubwa siku ya leo Juni 12 mwaka 2020 ni kuachiwa kwa ngoma ya Acha Lizame kutoka kwa Nandy the African Princess akiwa na Tembo au Harmonize. Mzigo ni wa moto, tena ni wa moto kweli kweli. Nimesikiliza audio majira fulani vya saa 6 kwa mara ya kwanza kabisa imechezwa kwenye kipindi cha Uondo cha EFM na ikupakiwa YouTube, na kila kona ambayo ulikuwa unapita huko mitandaoni au huko mjini, basi unakutana na Acha Lizame. Kila kona unayopita it's all about Acha Lizame kutoka kwa Nandy pamoja na Harmonize. Nimeitazama video vizuri kabisa baada ya kuachiwa rasmi, ni muda mchache tu uliopita, video ya Acha Lizame kutoka kwa Nandy pamoja na Harmonize, cause ni ngoma kubwa sana. So nimeitazama video vizuri kabisa, nimegundua mambo mengi sana ambayo yanapatikana katika hiyo video. Video ni kali na imefanywa na director mmoja anaitwa Elvis, director Elvis. Huyu jamaa ni director kutoka Rockshot. Hawa ndio waliohusika kwenye ngoma ya So Hot ya Alikiba. Ni watu ambao wametengeneza ngoma ya So Hot ya Alikiba, na hii ngoma ya Acha Lizame kutoka kwa Nandy, director ambaye amehusika ni huyo huyo Elvis kutoka Rockshot. Sijui hapa amefanya yeye kama yeye, sijui hapa napo Rockshot wanahusika au namna gani vipi, sijajua kitu gani hasa kinaendelea. Lakini pia ukiachana Acha Lizame, amewahi kufanya pia video ya Harmonize ile Bedroom Remix, video ambayo inawahusisha wasanii wengi wa hip hop pamoja na Harmonize. Pia ile ameifanya huyu jamaa anaitwa Director Elvis. So ni mnyama kweli kweli. Video ya So Hot ya Alikiba amehusika, unaweza kuona maajabu yake mule ndani, na humo pia katika Acha Lizame ya Nandy featuring Harmonize amehusika kwa mara nyingine tena. Kwa wale watu ambao mmesikiliza ngoma mwanzo mwisho, najua kuna kitu mnasubiria nikiongea. Kitu chenyewe si kingine, ni maneno ambayo yameumbwa humo ndani. Ni ngoma fulani hivi ambayo nahisi BASATA wanainyapia nyapia. Baada ya huu mnyapio hatujui kitu gani kitafuata, lakini ngoma ambayo maneno mengi yaliyoimbwa humo ndani yanahusu masuala hayo ya wakubwa, masuala ya watu ambao wamevuka umri wa miaka 18. Nikisema hivyo nadhani wananielewa vizuri. Ni ngoma inamuhusu mwanamke pamoja na mwanaume ambao wako kwenye mahusiano, na mmoja anapenda mambo hayo kufanya wakati wa mchana, I mean daytime, na mwingine anapenda mpaka jua lizame. Mida fulani hivi ya wanga, yeye ndo anaona mambo hayo yananoga. So mwanamke anasema acha jua lizame, lakini ni wimbo wa mapenzi, ni wimbo wa mapenzi na unawahusu watu wawili wa jinsia tofauti ambao wako kwenye mahusiano, wako kwenye deep relationship. Mwanzoni kabisa nani anakuambia ni nusuru chukuchuku ni sosomole. So anahusisha mambo hayo ya wakubwa, mambo ya watu ambao wamevuka umri wa miaka 18. Then anakuambia mimi naning'inia kwa manati ni popoe. Maneno ambayo yanafuatia kidogo ni mazito, siwezi nikayasema hapa. Na Harmonize verse yake ndo kabisa, kuna mistari fulani ameimba, ni ametumia tafsida, lakini unaweza kujua kabisa kitu gani alikuwa anakimaanisha. Kwa hiyo siwezi nikakwambia hapa. Ni wimbo fulani hivi ambao naweza kusema ukiuplay haitakiwi uwe na mama yako na baba yako karibu au na mtu ambaye mnaheshimiana. Usije ukauplay mbele ya mchungaji wako au mbele ya shehe. Inatakiwa kidogo ukae pembeni au uwe na wana ambao mnaweza kushare nao vitu kama hivyo. Utaona vibe lake. Au club, ukiwa club basi ngoma kama ile likipigwa, alafu ukiwa na mtoto mzuri pembeni, basi mambo yananoga. Lakini sio kuplay ngoma ukiwa na baba yako, ukiwa na mama yako. Ndugu yangu nakushauri, labda kama familia yenu ni wazungu. Unajua siku hizi nowadays utandawazi umekuja na mambo mengi sana. Kuna mtu unaweza ukaplay ngoma kama hii na mshua asmind au mzee asmind au baba yako asmind chochote au mama yako asizingue. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao tumetokea kwenye familia nyinginezo huko, ukiplay alafu mama yako akaisikiliza au baba yako akaisikiliza, na imani anaweza akakupiga kofi hapo hapo ulipo. So ni ngoma fulani ambayo ina vibe ukiisikiliza kama ukiwa mwenyewe au ukiwa na watu ambao mna uwezo wa kushare vitu kama hivi. Sasa tuanze kuichambua video mwanzo mwisho. Director Elvis amefanya yake, video ni kali kupita maelezo. Nimependa kuanzia locations, the way ambavyo wamezitengeneza, cause video mwanzo mwisho imefanyika indoor inavyoonekana hapa. Wametengeneza tu zile sets then wakafanya indoor mwanzo mwisho, kuanzia kwa Harmonize pamoja na Nandy pia. Kitanda hicho, hayo maua yamewekwa tu, lakini ni indo mwanzo mwenga. Kama unavyoona video ni kali kupita maelezo, imetulia, quality nzuri, inaonekana vizuri, haiumizi macho, creativity nzuri. So hongera sana director Elvis, ila kuna mahali Harmonize amerudia nguo. Kama video hii imefanyika hivi majuzi, na imani kabisa itakuwa imefanyika hivi majuzi, sidhani kama imefanyika eti miezi mitatu iliyopita au la. Kama itakuwa imefanyika miezi hiyo iliyopita, basi kosa ni la Harmonize, cause nguo kama unavyoiona ni nguo fulani hivi ambayo majaketi kama haya siku hizi anapenda sana kuyavaa, then na kofia. Hii nguo au hii code alishawahi kuivaa kipindi ambacho alikuwa anaenda Burundi kwenye show. Alipotua Burundi kule Bujumbura, ilikuwa ni March 7 mwaka huu 2020, alivaa hilo koti pamoja na cape nyeusi alafu akageuza. Alivaa hilo koti kama unavyoona pamoja na cape nyeusi alafu akageuza. So hili koti alishawahi kulivaa before kama unavyoona, na kwenye video pia limeonekana alikuwa Bujumbura huko nchini Burundi. Kwenye video pia kwa mara nyingine tena amelitumia. Makoti kama haya amezoea kuyavaa, usipokuwa makini unaweza kuyachanganya. Lile ambalo alilivaa kwenye Fall in Love, maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi huenda ili koti ni lile la kwenye Fall in Love. Lile la kwenye Fall in Love ni lingine, cause lile ni jekundu mwanzo mwenga, lakini hili as you see lina weupe pamoja na weusi pamoja na red. Lina kila aina ya rangi hapo. I mean rangi tatu, sio kila aina ya rangi, maana kuna mtu anaweza kudhani mpaka njano iko hapo. Kuna black, kuna red pamoja na white. So koti hili la kwenye video ya Acha Lizame halifanani na lile la kwenye Fall in Love, ila linafanana na lile ambalo alienda nalo huko Bujumbura Burundi kwenye show yake ambayo ilifana kweli kweli kipindi hicho. Ila kurudia nguo sidhani kama ni kosa, kozi mtu nguo ameipenda, ameamua kuirudia kwa mara nyingine tena, na hajarudia tu koti peke yake. Miwani amebadilisha, kule alivaa miwani ya black pamoja na kofia ya black, huko amevaa miwani ya black ambayo ina wekundu pamoja na kofia ya red, au red ambayo haijakolea sana, lakini kule alikuwa amevaa kofia ya black. So amerudia koti pamoja na hiyo shati nyeupe, hata kama sio ile ile, lakini rangi ni ile ile white. Unaweza kuona hapo, na ni moja kati ya shot kali sana katika hii video ya Acha Lizame, ila sidhani kama hii kitu ina shida. No, sidhani kama ina shida kihivyo. Lakini no, video ni kali kupita maelezo, na we kama umeshatazama tayari hiyo video, naomba uniachie maoni yako, umeionaje hicho kideo? Kikali au basi wamezingua zingua? How about ngoma umeionaje? Ni kali au wamezingua zingua? Naomba nisome maoni yako wewe, lakini kabla sijasoma maoni yako, naomba tusome maoni ya waja katika hiyo ngoma ya Acha Lizame kutoka kwa Nandy. Maoni katika mtandao wa YouTube. Kama wewe pia umeenda comment kule, basi maoni yako nitayaona hapa na nitayasoma. Naomba nisome maoni ili nijue watu au wadau wamepokeaje hiyo ngoma, au wote tujue wadau mmepokeaje hiyo ngoma, nisije nikawa napiga propaganda hapa naisifia ngoma nzuri, kumbe kuna baadhi ya watu wameona design fulani kama wameyusha hivi, mzigo sio wa moto kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Naomba nisome maoni ya waja katika hiyo ngoma ya Acha Lizame kutoka kwa Nandy pamoja na Harmonize. Naanza na huyu anaitwa Mike Rikaya, yeye anasema kali za mwaka hizi, kama unakubaliana na mimi hebu niambie hapa. Huyu anaitwa Joseph anasema jamani, amekubali ngoma. Anaitwa Mr Alex, yeye anasema kama umesikia kutwa na ni maneno ambayo nimeyaruka kule kuyasoma, yanayopatikana pia kwenye moja kati ya vesi ambayo ameimba Harmonize. Ni maneno fulani hivi ya watu wenye umri wa miaka kuanzia 18 na kuendelea. Mimi mwenyewe bado na miaka 17, 15, sijui mambo hayo mimi siruhusiwi kabisa. Anaitwa nani? Endrick anasema kama umegundua ile picha iliyoko Insta scene yake haiko bana. Huyu anaitwa Elad Monisha anasema kama umesikia kuto na na amerudia lile lile neno ambalo Harmonize ameliimba, neno fulani la watu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Anaitwa Natasha anasema nadhani wafanye tena kolabo nyingine maana wameua sana. Anaitwa Fire Bwize Kenya anasema Toto Nandy na Mzee Tembo safi sana, amefunga mwaka. Anaitwa MC Gucci anasema oho, mji umechafuka tayari. Haya, tupandishe fasta ishike number 1 on trending. Anaitwa Umi Kapsha anasema oh, mimi mwenzako imeisha nikolea da Fire. So watu wengi sana wameikubali ngoma na wameelewa kitu ambacho Harmonize pamoja na Nandy wamekifanya katika Acha Lizame. Sasa nasoma maoni yako. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mzigo umeonaje? Mzigo wa Acha Lizame kutoka kwa Nandy featuring Harmonize Monenga Hamu Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Jina langu naitwa Middle Simba.
Yeah, Konde Boy.